Shalom ndugu zangu wapendwa katika Kristo Yesu. Tumesikia watu wakipata maono mbalimbali ambayo yamekuwa kama shuhuda. Yoeli 2:28 inasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu wanaume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Kumbe Mungu aliahidi siku za mwisho angemimina roho wake mbele za vijana kwa wazee, wapate kuona maono na kutabiri. Naam. Kigezo kinachotumika kupima shuhuda hizi kama ni za kweli ni hiki kimoja. Zinapaswa zieleze ukuu wa Mungu, lakini pia zisitoke nje ya mambo aliyotufundisha Bwana Yesu, lakini ziwalete watu kwa Mungu kwa namna yoyote ile. Basi shuhuda hizo zitakuwa ni za kweli. Leo tutaangalia kifupi jumbe kadhaa ambazo walizipata watu waliokuwa wamechukuliwa na Bwana Yesu kupelekwa kuzimu. Tukianza na mtu mmoja anaitwa Muammar Gaddafi. Huyu alikuwa ni rais wa Libya. Ushuhuda wa dada Linda ambaye naye alipata maono ya kuzimu na mbinguni, Linda Ngaoja, umeripotiwa na website ya Nation, unasema ya kwamba alikutana na Gaddafi huko kuzimu kwenye moto mwingi unaowaka akiwa kwenye mateso makali. Gaddafi alimwambia Linda awaambie watu ya kwamba misikiti yote aliyoidhamini na ikajengwa kwa pesa yake ibomolewe na badala yake yajengwe makanisa kwa ajili ya kumwabudu Mungu kupitia Bwana Yesu Kristo. Maana kosa kubwa la Gaddafi ni kutokumwamini Bwana Yesu Kristo pamoja na kujenga misikiti. Kwa hivi alitoa rai ya kwamba bila Yesu huwezi kuiona mbingu. Pia alitoa ujumbe kutoka kwa rais wa Guinea Lansana Conte, ambaye huyo rais naye alikuwa anawataka watu wabomoe misikiti yote ndani ya nchi yake na wajenge makanisa wamtukuze Bwana Yesu. Naye yupo huko akiteseka kwenye moto mwingi kwa sababu ya kufanya dhambi hiyo hiyo ya kujenga misikiti na kutokumhubiri Bwana Yesu. Lakini pia dada Linda aliendelea akisema amepewa pia ujumbe ya kwamba Wakristo wa Katoliki wageuke, wabadilishe njia zao za ibada, wamwamini Yesu kikweli kweli, vinginevyo wote wataishia kuzimu. Lakini pia Waislamu wote wasipomkiri na kumpokea Bwana Yesu, nao wataishia kuzimu. Dada Linda alipewa jumbe nyingi sana, lakini lengo za jumbe hizo ni kwamba watu waachane na dunia, wamgeukie Bwana Yesu haraka sana, maana dunia ipo ukingoni. Bila Yesu hakuna mtu yeyote atakayefika mbinguni. Tukumbuke pia hata ushuhuda wa Pastor Bora Choi. Alisema alipopewa maono ya mbinguni na kuzimu, alikutana na Buddha akiwa kwenye moto mwingi. Buddha ni mungu wa Wabudhi, humwabudu kupitia sanamu zake zinazochongwa, hasa hasa huabudiwa huko bara la Asia. Gautama Buddha yupo kwenye moto mwingi sana, akilalamika mateso makali yasiyokuwa na mwisho ya milele na milele. Lakini ujumbe mkubwa alioutoa ni kwamba watu waache kumwabudu Gautama Buddha na baadaye haraka sana wamgeukie Bwana Yesu ili wapate kuiona mbingu. Hata wewe mtazamaji wa video hii unaweza ukayafuatilia mambo haya wewe mwenyewe.
Lakini ujumbe mkubwa ni kwamba muamini Yesu sasa upate kuokolewa. Bila yeye hatuwezi tukaiona mbingu. Usizalau, usipuuze. Ni mimi mtumwa wa Yesu Kristo,